Tuombe. Mungu mwenye enzi yote, Bwana wa rehema, tunakuja mbele zako asubuhi hii kusema asante kwa neema yako na baraka zako kuweza kutufikisha mahali hapa, na kwa wale ambao wanatutazama online kuweza kutupa nafasi na fursa kuweza kushiriki kwenye ibada hii. Tunakuja mbele zako tulete haja zetu zote mikononi mwako, tukiamini kabisa kwamba Bwana unajua haja zetu, unajua haja za mioyo yetu, na utakwenda kukutana na sisi katika eneo letu la uhitaji siku ya leo. Naomba kwa ajili ya neno hili, nitumie kama chombo kuwasilisha kweli yako, na andaa mioyo yetu wote iwe kama ule udongo mzuri ambao mbegu ilikwenda kudondoka na kuja kuzaa matunda. Naomba haya katika jina la Kristo Yesu, amen. Habari za asubuhi, naamini bado ni asubuhi saa 4:30 saizi, sio? Kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Ben Owden. Kwa baadhi yenu inawezekana ni sura ngeni, lakini naamini kwa wengi wenu hata nawatazama sura nazifahamu. Sio mara yangu ya kwanza kuja mahali hapa na sio mara yangu ya kwanza kuzungumza kupitia madhabahu ya kanisa hili. Sasa leo tutakwenda kutazama Mungu anasemaje na sisi kupitia Agano la Kale. Na nitatoa maelezo zaidi ya kitabu gani kwenda kukisoma kwa muda mfupi, lakini ningependa kuanza kwa kuelezea kitu, lakini kuna swali ndani yake. Wewe kama upo hapa asubuhi ya leo, inamaanisha una familia. Nikisema familia inamaanisha aidha upo kwenye mahusiano, aidha upo kwenye ndoa, aidha una watoto, aidha una wazazi, ulikuwa na wazazi, una wajomba, mashangazi na ndugu mbalimbali kwenye maisha yako. Kila mmoja wetu ana familia. Na kwenye familia kuna watu mbalimbali, na in fact kwenye baadhi ya watu kwenye familia zetu wanakuwa wana character tofauti tofauti. Kuna wale ambao yani ukisikia kuna makutano ya namna yoyote ile, you can't wait kukutana naye, kwa sababu unajua tukikutana kuna mambo ya maendeleo, tutatiana moyo na vitu mbalimbali. Lakini kwenye familia kuna watu ambao mkijua mnakutana inabidi ujiandae kisaikolojia, kwa sababu interaction zenu au mazungumzo yenu yanaweza kaenda upande wowote ule. Na kuwa specific zaidi, kwenye kila familia kuna watu ambao yani wao ndio watu wa kuchokoza chokoza na kuleta habari ambazo wakati mwingine kuzisikia au kuzizungumza zinaweza zikaleta ukakasi. Na a good example ni kipindi cha corona. Mimi familia yetu kuna magroup mbalimbali, na kuna baadhi ya mama zangu walikuwa ni conspiracy theorists wakubwa mno. Kila siku kulikuwa kuna message, shetani sasa ndo ameuchukua ulimwengu, ukipata chanjo ndio chapa 666. Kila mkizungumza, mazungumzo yale yanaweza yakachukua any direction. Kwa hiyo over time mimi nikajifunza ku avoid. Kama kuna family gathering, sitaki kukaa nao kwa sababu story yoyote ile itatafuta tu njia na tutaishia kuongelea vitu ambavyo aidha vitaniacha mimi nina huzuni, vitaniacha nina maswali mengi, vitaniacha slightly depressed zaidi ambavyo nimekuwa wakati nakutana nao. Na kila mmoja kwenye familia yake wao watu wapo. There is always that uncle, yule auntie ambaye unamjua kabisa huyu nikikaa naye, yani mazungumzo yetu yatafika mahali fulani. Sasa tukiangalia Biblia kwa mtazamo huo kama ni mkusanyiko wa ndugu zetu, kuna baadhi ya vitabu kwenye Biblia ndio kama hao wajomba na mashangazi ambao waga tunawakwepa. Kila mmoja wetu hapa ana kitabu cha Biblia ambacho huaga anakikwepa. Yaani unasoma afu hiki unakiruka, unakwenda kitabu kingine. Kuna wengine inawezekana ni Agano la Kale, kwamba yani kuna vitabu ukisikia pale Ezekieli, kuna nini kwa Ezekieli huku unavuka, unaendelea, right? Na kila mmoja wetu anacho hicho kitabu. Sasa baadhi ya vitabu maarufu kwa kurukwa ni kitabu cha mwisho kabisa, kitabu cha Ufunuo, kwa sababu kina simulizi ambazo ni ngumu kuelewa, zina wakati mwingine changanya, zinatisha, kwa maana unaona hivi ni viumbe, maisha kweli yatakuja kuwa hivi. Kwa hiyo watu huwaga wana tabia ya kukiruka hicho kitabu. Kitabu cha Ezekieli ni moja ya vitabu kwamba anaongea ni uhalisia, hii ni ndoto, ni vitu gani huyu mtu anakuwa anaandika hapa, right? Kila mmoja wetu ana kitabu chake, lakini Katika vitabu vyote, kitabu kimoja ambacho bila kujali tamaduni uliotokea, bila kujali umekuwa kanisani, umetoka nje, umekuja kukutana na Kristo mbele ya safari, kuna kitabu ambacho watu wengi sana huwa wanakikwepa. Yaani waga mtu anasoma lakini hiki kitabu waga kinakwepwa, na kwa sababu nzuri kabisa kwamba unakuta aidha ni ngumu kuelewa kwa sababu kilichoandikwa pale wakati mwingine kinakanganya kidogo, na wakati mwingine sio tu ngumu kuelewa, ni ngumu kukubali kwamba hapana, hii kitu haiwezekani. Na in fact kumekuwa na debate nyingi sana na hawa watu ambao wanasoma theolojia kwamba hivi hiki kitabu kiliingia kwa bahati mbaya au kinatakiwa kiwepo kwenye Biblia, kwa sababu ya ujumbe ambao unazungumzwa kwenye hiki kitabu ni ujumbe ambao ukilinganisha na baadhi ya vitu vinavyosemwa sehemu nyingine unaona kama kuna utofauti mkubwa sana. Sasa ibada ya kwanza tulifanya zoezi, tukaambia watu unahisi ni kitabu gani? Of course usual suspects zikawepo, Ufunuo, nadhani kuna mtu alisema Zakaria, kuna mwingine akasema Isaya, I think kuna mtoto akasema Isaya. Lakini sio vitabu vyote, kwa sababu tukiangalia vitabu vyote hivyo kuna maneno ambayo huwaga tunayaquote kutoka kwenye hivyo vitabu. Lakini kitabu ambacho watu wengi sana hawajakisoma, kama wamekisoma walikitupia katikati, au kama walikisoma wakabaki na maswali mengi wakaamua tu kuachana nacho, ni kitabu cha Mhubiri. Sasa kitabu cha Mhubiri ni mkusanyiko wa vitabu vitatu, vinaitwa vitabu vya hekima. Kwenye Biblia nzima kuna vitabu vitatu ambavyo tunasema ni vitabu vya hekima, books of wisdom. Cha kwanza ni kitabu cha Ayubu, cha pili ni kitabu cha Mithali, cha tatu ni kitabu cha Mhubiri. Kwamba vitabu hivi vitatu vimeweza kukusanya kwa ukamilifu nini maana ya hekima. Ukianza na kitabu cha Mithali kwa mfano, Mithali anakwambia ukifanya hiki, hiki kitafuata. Ni kitabu ambacho kimeandikwa kama ni formula ya maisha, kwamba ukiwa mkarimu kwa watu Mungu atakubariki kwa sababu ni mkarimu kwa watu. Ukiwa mpenda amani hiki kitatokea. Ukiambatana na watu fulani kwenye maisha yako matokeo yako yatakuwa ya namna fulani. Kwa hiyo watu wengi sana wanakipenda kitabu cha Mithali kwa sababu ni kama mkeka umepewa hivi wa namna ya kuishi na watu, namna ya kuishi na jamii yako. Na watu wengi sana wanakiquote hiki kitabu kama hekima ya jinsi ya kuishi. Lakini upande mwingine wa hekima ni kitabu cha Ayubu, ambaye tunajua stori yake. Alikuwa anaishi kwa hizo taratibu za Mithali, anafanya vitu sahihi, ana hofu ya Mungu, anaishi vizuri na mke wake na familia yake, na kweli akawa na mafanikio makubwa sana. Alafu ghafla vitu vyote hivyo akaja kuvipoteza kwa sababu ya a wager ambayo imefanyika kati ya Mungu na Shetani. Akapoteza kila kitu. Kwa mara ya kwanza sasa ghafla kuna ile kwamba okay, I thought nikifanya hiki na hiki na hiki na hiki na guarantee matokeo ya namna fulani, lakini kuna story ya huyu mtu ambaye ndio mmoja kati ya vitabu vitatu vya hekima ambaye alifanya kila kitu sahihi, lakini mambo hayakwenda kama ambavyo alitarajia. Alafu kitabu cha tatu ni kitabu cha Mhubiri. Kwa Kiingereza wanasema Ecclesiastes, ambacho ni kitabu ambacho kina sauti mbili. Kuna ambaye anaandika kitabu na kuna ambaye anazungumza. Anayeandika anaandika maneno ya huyu aliyezungumza, na aliyezungumza inasemekana alikuwa ni kiongozi kwenye taifa la Israel na alikuwa ni mtu wa uzao wa Daudi. Kwa hiyo tunajua alikuja baada ya Daudi. Kwa hiyo watu wengi sana wamespeculate na kusema inawezekana huyu mtu aliandika hiki kitabu ni Mfalme Suleiman, kwa sababu anakuwa described kama ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo watu wengi sana wamesema inawezekana huyu mtu ni Mfalme Suleiman. Lakini again kuna dispute hapo, ni Suleiman, ni mtu tofauti, sio cha msingi. Cha msingi ni kile ambacho amekwenda kukiandika. Kwa hiyo sasa tutakwenda kusoma mistari kutoka kwenye sura tatu za kwanza, alafu baadaye tutakuja kusoma mistari michache kutoka sura ya mwisho kabisa ya kitabu hiki, na tujaribu kuona huyu mwandishi wa kitabu hiki cha hekima anazungumza nini na sisi siku ya leo, na tunawezaje kutumia baadhi ya hizi hekima kuendelea kuishi maisha yanayomtukuza Mungu siku ya leo. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza. Biblia inasema, yafuatayo ni maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi, Aliyekuwa mfalme huko Yerusalemu. Bure kabisa, bure kabisa. Nakwambia mimi mhubiri, kila kitu ni bure kabisa. Binadamu hufaidi nini kwa jasho lake lote hapa duniani? Kizazi chapita na kingine chaja, lakini dunia yadumu daima. Jua la chomoza na kutua, laharakisha kwenda machweo, upepo wavuma kusini, wazunguka hadi kaskazini, wavuma na kuvuma tena. Baharini, lakini bahari kamwe haijai. Huko ambako miito hutiririka, ndiko huko inakotoka tena. Mambo yote husababisha uchovu, uchovu mkubwa usioelezeka. Jicho halichoki kuona, wala sikio kusikia. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Dunia hakuna jambo jipya. Watu husema, tazama jambo jipya, kumbe lilikwisha kuwako zama za kale. Hakuna mtu anayekumbuka ya zamani, wala atakayekumbuka yatakayotukia baadaye. Mimi mhubiri nilikuwa mfalme wa Israeli huko Yerusalemu. Nilipania kuchunguza na kutafuta kwa hekima kila kitu kitakachotukia duniani. Hiyo ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu. Nimeyaona yote yanayofanywa duniani, yote ni bure, ni sawa na kufukuza upepo. Yote ni bure, ni sawa na kufukuza upepo. Let's pause hapo for a moment. Sasa tafsiri tofauti ya Biblia, wengine wanasema maisha ni batili au yote ni batili. Translation hii inasema yote ni bure. Ukija kwenye Kiingereza wanasema everything is meaningless, yani hamna maana. Au baadhi ya tafsiri zinasema everything is vanity. Lakini tafsiri sahihi kabisa, na hii mara nyingi ni kwa sababu ya ukosefu wa maneno precise ya kuweza kudescribe, lakini tafsiri sahihi ni neno la Kiingereza linaitwa enigma. Enigma ni ile hali ya kutokueleweka kirahisi. Ni kitu chenye maana, lakini maana yake haieleweki kirahisi. Yaani wote tutakuwa tunabuni tu kwamba hii inawezekana ikawa ni maana, hii inawezekana ikawa ni maana, lakini hakuna anayejua. Na hii inatokea mara nyingi sana ukipitia kitu, ukizungumza na watu watatu tofauti, kila mmoja atakuja na theory yake as to why you're going through what you're going through. Mwingine anasema kwamba Mungu anakuandaa, kuna jambo kubwa linakuja mbele yako. Wewe umejuaje? Right? Kuna wakati mwingine anasema Mungu anajaribu kukujaribu kuona kama anakuamini. Wewe umejuaje kama Mungu ananijaribu kujua kama ananiamini, right? Maisha ni hii enigma, hayaeleweki kirahisi rahisi. Ndicho anachokisema mhubiri na mwandishi wa hiki kitabu. Lakini observation hapa, ukiendelea kusoma na ukurasa wa pili, observation ambayo anaifanya ni kwamba maisha yana hali ya udaima, au kwa neno la Kiingereza anasema maisha ni perpetual. Perpetual inamaanisha hakuna mwisho. Jua linazama, linaamka tena kesho, linazama tena, linaamka tena kesho, mwaka unapita, unakuja mwaka mwingine, maji yanajaa baharini, yanakuja yanapotea, yanarudi tena kujaa. Ana observe nature, anaona kwamba ni perpetual, ni mambo ambayo hayaishi, yanaendelea vile vile. Same thing as wewe, yani unaweza ukaona kitu leo, ukakiona tena kesho na kesho na kesho, macho yako hayajawahi kujaa kwamba sasa jamani nimeona imetosha, au nimesikia sasa jamani memory yangu imejaa, kwa hiyo siwezi nikainstall any new information. Haijawahi kufika hiyo hatua kwa mwanadamu yoyote. Sasa mwandishi yeye aliishi maisha ambayo anaendelea kuexperience. Ukisoma ukurasa wa pili akasema kwamba okay, labda ni invest kwenye kuenjoy maisha, kwenye kumwagilia moyo. Baadaye anasema nika invest kwenye kujaribu kujenga career yangu na maisha yangu. If you read ukurasa wa pili, anasema basi nikawaza, ngoja nijitumbukize katika starehe, nijifurahishe. Lakini niligundua kwamba kufanya hivyo ni bure kabisa. Nikasema kuhusu kicheko ni wazimu, na starehe na faida gani? Nilifikiria sana namna ya kujichangamsha akili kwa divai, huku nikisukumwa na ari yangu ya kupata hekima.
Namna ya kuandamana na upumbavu ili nione yaliyo bora kabisa ambayo wanadamu wanaweza wakafanya waishipo maisha yao mafupi hapa duniani. Nilifanya mambo makuu, nilijenga majumba na kujilimia mashamba ya mizabibu. Nilijifanyia bustani na viunga. Nikapanda miti ya matunda ya kila aina. Nilijichimbia mabwawa ya maji ya kumwagilia hiyo miti. Nilinunua watumwa wanawake kwa wanaume na wengine wakazaliwa nyumbani kwangu. Nilikuwa na mali nyingi, makundi ya ng'ombe na kondoo wengi kuliko mtu yeyote aliyenitangulia kukaa Yerusalemu. Nilijirundikia fedha na dhahabu kutoka hazina za wafalme na kutoka mikoani. Nami nilipata waimbaji wanaume kwa wanawake na masuria watamani wao. Naam, nikawa mkuu, mkuu kuwapita wote waliopata kuwako Yerusalemu kabla yangu, na hekima yangu ikakaa ndani mwangu. Kila macho yangu yalichokitamani nilikipata. Moyo wangu sikuunyima raha yoyote ile, kwa kuwa moyo wangu ulifurahia niliyoyatenda, na hiyo lilikuwa tuzo la jasho langu. Kisha nikafikiria yote niliyokuwa nimefanya kwa mikono yangu, jinsi nitoavyo jasho katika kufanya hayo, nikagundua kwamba yote yalikuwa ni bure kabisa. Ilikuwa ni sawa na kufukuza upepo, hapakuwako faida yoyote chini ya mbingu. Yote ilikuwa ni bure. Akajaribu kila kitu, labda nikifocus kwenye biashara, akasema nikawa na mafanikio kuliko watu wote walionitangulia. Inawezekana ndio maana watu wengi wanahisi huyu ni Suleimani. Nikafika ile peak top kabisa, nikagundua yote haya ni bure, kwa sababu maisha ni perpetual, hakunaga mwisho. Ukipata gari moja, ghafla unasikia ipo ya 2024 inakuja. Umenunua zako iPhone, unasikia kuna nyingine ipo jikoni inakuja. Umenunua kiwanja, unasikia wanakata viwanja sehemu nyingine. Umepata promotion, unasikia kuna mwenzako huko aliko mambo yamenona. Maisha hayana mwisho, perpetual. Kila hatua unayopiga kuna hatua 1000 zaidi mbele yako. Kila unapofika hakuna mwisho, vitu vinazidi kuendelea huko mbele yako. Mwandishi wetu aliishi maisha hivyo, akaendelea kupiga hizo hatua, na kila alipofika akaja kugundua kwamba vyote ni bure. It's all enigma. Kwa hiyo, hiyo sio namna ya kuishi maisha yetu. Kwa kama hiyo sio namna ya kuishi maisha yetu, inabidi tuishi maisha kwa namna ipi? Twende kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9. Mathayo sura ya 9 kuanzia mstari wa 9. Kwenye huu kurasa wanafunzi wa Yesu wanazungumza na Yesu na wanamuomba awafundishe jinsi ya kuomba. Kwa hiyo passage ambayo tunakwenda kusoma hapa ni Yesu akiwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Wengi tunaijua hii sala kwa moyo kabisa. Tunaita sala ya Bwana. Mstari wa 9. Basi hivyo ndivyo mnavyopaswa kusali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Mstari wa 11. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Sio chakula cha mwezi, cha mwaka, cha miaka. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Kuna story moja ambayo ni event ilitokea nadhani miaka ya 70 80 huko Marekani. Kulikuwa kuna watu wawili waandishi wanazungumza, walialikwa kwenye sherehe ya mtu ambaye ni hedge fund manager. Hedge funds ni zile kampuni ambazo zinafanya kazi ya kumanage assets za watu matajiri. Kwa hiyo wewe tajiri una mali zako unawakabidhi wao, wao wanawekeza na kukuza utajiri wako. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwaga na pesa nyingi sana, kwa sababu kama umenipa mali yako leo, umenipa bilioni, ikazaa bilioni 10, kuna asilimia ambayo inakuwa ni ya kwangu mimi kama ambaye nimekwenda kuzalisha hicho kitu. Kwa hiyo wanakuwaga na fedha nyingi sana. Sasa huyo host ambaye ndo ana organize hiyo sherehe akawa siku moja alitengeneza fedha nyingi sana in one day kuliko jumla ya mauzo ya mmoja wa wageni wake. Sasa kwenye wageni pale kulikuwa kuna wageni wawili ambao ni waandishi. Mmoja anaitwa Kurt, mwingine anaitwa Joseph Heller. Joseph Heller ameandika kitabu kinaitwa Catch 22. Ni kitabu ambacho ni maarufu sana. Yaani ni kitabu ambacho kinakuwa considered moja kati ya classical books. Kile kitabu kile kilikuwa ni maarufu, kimeuza nakala nyingi sana duniani. Sasa wanazungumza hawa marafiki wawili, Joseph na Kurt. Kurt anamwambia Joseph, I say hivi, unajua huyu host wetu leo ndani ya siku moja ametengeneza hela nyingi zaidi kuliko jumla ya mauzo ya kitabu chako chote. Wamekaa marafiki wanazungumza. Joseph akajibu akasema, ni kweli, ni kweli kabisa. Lakini unajua kwamba mimi na kitu ambacho huyu bwana hana. I have something he doesn't have. Sasa huyu mtu ni milionea, ana pesa nyingi, mtu anaweza kuingiza hela siku moja tu akastaafu. Wewe Joseph una nini ambacho huyu hana? I have something he doesn't have. Alafu akasema neno moja, enough. Tosha. Nina kitu ambacho yeye hana, nimetosheka. Tupe leo hii mkate wetu, chakula chetu cha siku. Ukifungua kwenye kitabu cha Mithali sura ya 30 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 8, Biblia inasema, mambo haya mawili na kuomba, e Mungu, wala usinikatalie kabla sijafa. Cha kwanza, uniondolee uongo na udanganyifu. Cha pili, usinipe umaskini wala utajiri, unipatie chakula ninachohitaji. Tosha. Umewahi kusimama ukatafakari ukajiuliza, je, tosha kwangu mimi binafsi ni nini? Huo mstari kwenye maisha yako umeuchora kusema kwamba hapa inatosha. Hiki kitabu kimeandikwa maelfu ya miaka, nadhani zaidi kwenye miaka kama karibia 3000 iliyopita. Lakini ni kitabu ambacho unaweza kusema kilikuwa ni kama unabii, kwa sababu waliishi kwenye ulimwengu ambao kulikuwa kuna limitations nyingi sana. Kwa hiyo kuifikia tosha ilikuwa ni rahisi sana. Leo hii Wakristo tunaishi kwenye ulimwengu ambao tosha tumeifuta, haipo. In fact, if you go to churches, ukisikiliza watu na vitu ambavyo tunapenda kuvisikia ni kwamba Mungu atatiririsha. Mungu atajaza kikombe chako kitamwaga mpaka nje. God is abundant. Double double. Mungu wetu sio Mungu wa Vitz, ni Mungu wa Mercedes, right? Hivyo ndivyo vitu ambavyo tunapenda kuvisikia. Kwa hiyo matokeo yake tunatengeneza expectations ambazo ziko nje ya uhalisia anachokisema Mungu. Simaanishi kwamba Mungu hawezi kufanya vitu akakushangaza wewe na jamii yako. Anaweza akavifanya hivyo vitu. Mungu ni Mungu. Na Mungu sio mganga kwamba nisiposema dabo dabo haitakuja au nisipofanya hivi. Mungu sio mganga. Mungu anafanya anachotaka kukifanya. Anasema kusudi langu litatimia. Kama amekusudia kitu kifanyike, hakuna anayeweza kumzuia Mungu. Atafanya. Lakini wengi wetu hatuna tosha kwenye maisha yetu kiasi kwamba Mungu anapokubariki inakuwa ni laana sasa. Vitu vinakumiliki. Mafanikio yanakumiliki. Alipitisha kwako imfikie mwingine, lakini unashikilia, huna ukarimu. Kwa sababu gani? Huna tosha. Sasa vimeongezeka, ngoja niongeze gari ya tatu sasa. Nimesikia kuna cruiser mpya inakuja, na mimi ngoja niandike jina langu pale niwepo. Kumbe Mungu alikuwa anaipitisha kwako iende kwa mtu mwingine, lakini hauna tosha. Kwa hiyo kila kinachopita Ni kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya haja zako wewe. Na baadhi yetu hapa in fact inawezekana tunalalamika, Mungu umenisahau, Mungu umenitupa. Lakini ni kwa sababu hatujajua tosha ni nini. Mungu ametimiza wajibu wake, tosha unayo, lakini hujui. Kwa hiyo unalalamika kwa sababu sawa, nimekula lakini nataka nile macaroni and cheese, sitaki hichi ambacho nimekula hapa leo. Sawa, nimetoka point A kwenda point B, lakini jamani, muda wa kuistaafisha hii IST umefika, right? Kwa hiyo unaijua tosha kwenye maisha yako. Kwenye Biblia kuna kijana alimfuata Yesu akasema, nataka nikufuate. Anakuwa described kama kijana tajiri. Akamwambia amri 10 zile, akasema hivi tunavijua kitambo sana. Akamwambia sawa, nenda kauze mali zako zote halafu uje unitumikie. Hakurudi yule bwana, kwa sababu nadhani nitafakari akaona kwamba I say niachane na hivi vitu, haya maisha kwa kweli siwezi kuishi. Hakurudi. Na wakati mwingine kwenye kitabu cha Yohana watu wanamfuata Yesu, tunataka tukufuate Bwana. Akasema mimi nina vitu vya kunitosha siku moja tu, mna uhakika mnataka kunifuata? Ukisoma Biblia yote hiyo ni simulizi baada ya simulizi ya watu kuishi maisha yenye tosha. Mungu atafanya ambacho Mungu anakifanya. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kulikuwa kuna watu wengi sana matajiri, lakini kila tajiri alifanyaje? Alileta mali zake madhabahuni. Sisemi mlete mali zenu kanisani, hapana. Lakini walikuwa wanaishi kama jamii, mwenye nacho anampa asiyekuwa nacho. Yohana Mbatizaji anawashauri watu, wanasema tufanyaje sasa jamani? Akasema mwenye mashati mawili ampatie asiyekuwa na shati. Leo hii tukisikia una mashati mawili, kama ndugu yangu unafeli wapi? Mashati mawili? Ndio na mashati kama 10 hivi, yani kwamba unafua mara moja baada ya wiki mbili bwana, eh? Lakini Yohana anasema mwenye mashati mawili ampatie mwenye shati moja, au ambaye hana shati. Kwa nini? Kwa sababu sisi kama watu wa ufalme tunatakiwa kuishi maisha ya tosha. Lakini kwenye ulimwengu wa leo hii tunakwenda na ulimwengu. Ulimwengu kila mwaka unatoa kitu kipya, kuna options kila kona, kila nyanja ya maisha kuna options. As a result haturidhiki. Yaani muda wote ukiangalia kwenye kazi yako hujaridhika. Kwa sababu gani? Zipo nyingine. Kwa sababu gani? Kuna levels nyingine. Hatuna hali ya kuridhika. Matokeo yake maisha yetu, wokovu wetu wote ni kumtumia Mungu kama mbinu ya kukuvusha hapo ulipo kuenda unapotaka kwenda. Na ukifika pale, kwa sababu hakuna tosha, unamtumia Mungu kukuvusha pale, kukupeleka hatua inayofuata. Lakini Mungu sio mganga. Mungu sio mganga. Yeye ndio center of our existence. Tuendelee kusoma. Tukienda kwenye huo mlango wa pili kuanzia mstari wa 23, mstari wa 17 mpaka wa 24. Mstari wa 17 mpaka wa 24 anaandika, kwa hiyo nikayachukia maisha, maana yote yatendekayo duniani yalinisikitisha, yote yalikuwa bure kabisa, nilikuwa nikifukuza upepo. Nilichukua kazi yangu yote niliyokuwa nimefanya hapa duniani, kuona kwamba ilinipasa nimwachie mtu ambaye atatawala baada yangu. Tena ni nani ajuaye kwamba atakuwa mwenye hekima au atakuwa mpumbavu? Hata hivyo, yeye atamiliki yote niliyoyafanya kwa kutumia hekima yangu hapa duniani. Pia hayo yote ni bure kabisa. Basi nilipofikiria tena juu ya yote niliyoyafanya duniani, nilikata tamaa. Maana wakati mwingine mtu ambaye amefanya kazi kwa kutumia hekima, akili na maarifa yake Kumwachia mtu mwingine afurahie matunda ya kazi yake ambayo hakuitolea jasho. Pia hilo nalo ni bure kabisa. Ni jambo baya sana. Mtu anafaidi nini kutokana na kazi zake zote na juhudi anazohangaika nazo duniani? Kwa sababu maisha yake yote yamejaa taabu na kazi yake ni mahangaiko matupu. Hata usiku akili yake haipumziki. Hayo nayo ni bure kabisa. Hakuna chema kimfaacho binadamu isipokuwa kula na kunywa na kuifurahia kazi yake. Hili nalo nimeliona kuwa latoka kwa Mungu. Maana usipojaliwa na Mungu huwezi kupata chakula wala kujifurahisha. Mwandishi anajiuliza hapa sasa, nimefanya kazi, nimekuwa na mafanikio ya viwango fulani, halafu nakufa, wanaofuata wanakuja kuvuruga. Ni probable outcome kabisa, inaweza ikatokea kwenye maisha yetu leo hii. Tunawajua watu wengi sana ambao wanakuta familia, kizazi kilichotangulia kilifanya mambo makubwa sana, kikaja kizazi ambacho kikaja kikaharibu kila kitu. Mwandishi anasema nimetumia hekima, akili, busara kujenga kitu, lakini kikaja kikaharibika. Siku za leo kuna neno ambalo utalisikia kwenye nyanja mbalimbali. Nazungumza kwenye nyanja ya serikali, nazungumza kwenye nyanja za imani. Motivational speakers wanaipenda sana ile neno, na watu kwenye ngazi ya familia ni point ya maongezi mbalimbali na mipango. Legacy. Legacy, legacy, legacy. Watu wengi sana ukimuuliza kwa nini nafanya unachokifanya, anakwambia anataka kuacha legacy. Na in fact ukisikia kuna mtu anataka kuacha legacy, anaheshimika zaidi kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye anapiga hesabu za mbali, anaonekana ni mtu ambaye anawafikiria na wengine etc. Lakini legacy ni nini? Ukiichimba kwa undani, legacy ni attempt ya mwanadamu kuyaendeleza maisha yake. Tunajua tunakufa, kwa hiyo hatutaki kufa. Kwa hiyo nataka tuendeleze maisha baada ya sisi kuondoka. Na ndio maana neno legacy limekuwa associated kwa sehemu kubwa sana na watu kuzaa. Hasa kwenye jamii za Kiafrika, ukizaa watoto wa kike, watu wanasemaje? Ukoo ndo umeishia hapo. Kwa hiyo ni kama vile umefeli sasa ndugu yangu, yani ukoo ndo huu hauendelei tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka legacy. Tunataka mimi nimeondoka lakini bado nipo kwa sababu jina langu limeendelea kwa mtu mwingine. Jina lako la mwisho wewe hapa sasa hivi ni jina lilikuwa la mtu vizazi vitatu, vinne, vitano vilivyopita. Which means huyu mtu ameshaondokaga siku nyingi lakini bado yupo kwa sababu jina lake bado mnalivumisha huku mtaani. Legacy. Legacy inakuwa associated na urithi, kwa hiyo mkusanyiko wa mali mbalimbali. Lakini siku za leo legacy imepanuka maana. Legacy imekuwa ni mafanikio, na ndio maana siku za leo hata tuzo zimekuwa nyingi mno. Tuna recognize fulani na fulani kutokana na accomplishment X, Y, Z, legacy. Kila mmoja wetu hapa anapambana kwamba nikiondoka na mimi jamani nisisahaulike. Kampuni yangu itabaki, nitakumbuka mimi ndo muasisi. Familia yangu hii wataendelea kutamalaki, mimi ndio nilifanya hii juhudi. Legacy, legacy, legacy. Mwandishi anasema nimetumia maisha yangu kujaribu kupata mafanikio, kujenga vitu na mimi nikumbukwe, lakini kuna uwezekano atakuja mtu atakuja kuharibu tu huko mbele ya safari. Kwa hiyo nikiishi maisha yangu kwa lengo la kutaka kukumbukwa, kwa lengo la kutaka kuacha historia, nayo ni bure. Na wengi wetu wa Kristo tunatumia muda mwingi sana kuishi maisha yetu kutaka kuacha kukumbukwa, kujenga kitu kiwe kikubwa. Na ukifuatilia kwa undani sana, it's a selfish and self-centered approach, kwa sababu unajifikiria wewe, mimi nikiondoka nibaki, mimi nikiondoka nisisahaulike. Kwa nini unataka ukumbukwe wewe? Watu wanatumia Biblia, wanasema hapana, Biblia hii watu wameandika Biblia kina Paulo wale, hiyo ilikuwa ni legacy ya Paulo. Lakini Paulo wakati anaandika hizi barua hakujua anaandika Biblia. Paulo alihisi yeye anaandika barua kwa makanisa aliyoyapanda, watu ambao wanawajali, watu ambao wanawaombea, akaandika barua akatuma, maisha yake yameendelea.
Hakuna mwandishi kwenye Biblia aliyejua anaandika Biblia. Mwandishi pekee ambaye tunaweza tukasema alikuwa anajua anachokifanya ni Musa. Lakini hata Musa inawezekana alifikiria anawaandikia wana wa Israeli wenzake. Lakini focus yao ilikuwa ni ya tofauti kidogo. Kwenye kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 23 mpaka wa 24. Wakolosai 3:23 mpaka 24. Biblia inasema, Paulo ameandika, lolote mfanyalo, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Sisemi kwamba usiweke jitihada, sisemi kwamba usifanye vitu kwa ufanisi, lakini lolote mlifanyalo lifanyeni kama kwa Bwana, sio kwa mwanadamu. Usifanye vitu kuwa recognized. Usifanye vitu na wewe uonekane mtu. Usiweke jitihada na wewe upigiwe makofi. Fanya kama kwa Bwana. Anasema mnamtumikia Kristo. Haumtumikii bosi wako, haumtumikii rais, unamtumikia Kristo Yesu. Na Kristo aonaye kwa namna yake, kwa muda wake, kwa wakati wake, atakupa thawabu ya kile ambacho umekwenda kukifanya. Kwa hiyo kama Christians, we are not legacy builders. We are servants of Christ. Sisi ni watumishi wa Kristo Yesu. Kila tukifanyacho, lengo ni kumtumikia Kristo anayeona kila kitu. Lengo sio kufanya tubakie hapa, lengo sio kukumbukwa, lengo sio kupigiwa makofi, lengo sio kujulikana. Tunamtumikia Kristo Yesu. Kila ulifanyalo lifanye kama unamfanyia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusoma mlango wa 3, kitabu cha Mhubiri. Kila kitu kina majira yake. Kila jambo duniani lina wakati wake. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, wakati wa kuua na wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe pamoja, wakati wa kukumbatia na wakati wa kuacha kukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuhifadhi na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kukaa kimya na wakati wa kuongea, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Kila kitu na wakati wake, kila kitu na msimu wake. Mara nyingi sana ukimuuliza mtu nini maana ya maisha bora, wengi wetu tutasema maisha bora ni mkusanyiko wa siku zilizokwenda sawa kabisa. Maisha bora ni mkusanyiko wa siku zilizojaa mafanikio. Maisha bora ni mkusanyiko wa siku ambapo mimi nina afya njema na watu wangu ninaowapenda wana afya njema. That's the good life. Lakini Biblia inasema kwamba kila kitu na wakati wake. Kuna wakati wa kuomboleza na kuna wakati wa kucheza. Kuna wakati jua linachomoza, kuna wakati jua linazama. Maisha sio mkusanyiko wa good moments. Maisha ni mkusanyiko wa moments zote. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yakobo, ambaye alikuwa ni kaka yake na Yesu, mdogo wake na Yesu, aliandika kitu ambacho kimenichukua mimi muda mrefu sana kuja ku appreciate. Kwa sababu ukimwambia mtu maisha ni hapo ulipo leo hii, kwa sababu inawezekana baadhi yetu tupo kwenye mazingira ambayo tunataka kubadilisha. Yaani hapa nilipo kwa kweli sio maisha haya, nataka nifike pale. Lakini Biblia, hapo ulipo wewe, that's the good life. Hapo ulipo sasa hivi. Inawezekana unasema wewe jamaa bana, umemtoa wapi huyu mtu? Anaongea vitu ambavyo mimi sikubaliana navyo kabisa. Au unasemaje? Wewe hujui mimi nilipo sasa hivi. Mimi hapa nauguza, ninaumwa, nataka mtoto hajapatikana, kuna kazi sina, Unaniambiaje maisha mazuri ndio haya hapa nilipo wakati huu? Yakobo ambaye alikuwa ni mdogo wake na Yesu, kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza anaandika kitu very shocking. Mstari wa 2 mpaka wa 4 anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu. Sio furaha kiaina, sio furaha kidogo, furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu. Kwa nini? Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Paulo kwenye kitabu cha Wafilipi anaandika 4:4, furahini wakati wote. Tena anasema furahini. Maisha mazuri, the good life is where you are now, sio kesho, sio kipata unachokisubiri. Wakati wa sasa anasema furahini. Sasa ukisema hivyo haimaanishi kwamba hautarajii kitu bora mbele yako. Kwa nini anasema kwamba maisha mazuri ni hapa nilipo wakati wa sasa hivi, wakati na manunguniko mengi mno? Kwa nini? Ni kwa sababu Kristo yupo na wewe wakati wote. Mwanzo nimeanza kwa kusema lazima tuishi maisha yenye tosha, lakini toshelezo kuu kuliko yote ni kuwa na Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio maana Paulo na Sila wapo gerezani, ni burudani tu, wanaimba. Kwa nini? Hawana uhuru, hawana comfort ya namna yoyote ile, lakini maisha yao yamejitosheleza kwa sababu Kristo yuko pamoja nao. Hiyo ndio sababu kuna watu wanapitia mambo magumu sana, hana manunguniko mtu. Kwa nini? Kwa sababu toshelezo lake ni Kristo Yesu. Sasa baadhi yetu toshelezo sio Kristo, toshelezo sio Mungu, toshelezo ni air conditioned house, toshelezo ni watoto wasome international school, toshelezo ni nipate mshahara X, toshelezo ni nifike level fulani. Hilo ndio toshelezo lako wewe, which means kama hujafika hapo, maisha yako hayajajitosheleza. Kuna kitu kina miss. Leo yako sio siku nzuri kwa sababu hujafikia toshelezo la maisha yako. Lakini Kristo akiwa ndio tosha kwenye maisha yako kila siku, bila kujali nature ya hiyo siku, kila siku utakubaliana na Yakobo, utafurahi bila kujali nini kinatokea. Utajawa na furaha tupu kwenye maisha yako kwa sababu Kristo ndio center na focus ya maisha yako. Lakini siku ya leo hii kama Wakristo tumepoteza mwelekeo. Tunaishi maisha yetu kwa namna ya tofauti sana. Hamna tofauti. In fact, movement ya Wakristo inakuwa referred to kama ni ulimwengu wa juu chini, wakimaanisha kwamba ni ulimwengu ambao unaleta mapinduzi. Yaani sisi tunakwenda hivi, hawa watu wanakwenda tofauti. Watu waliomsulubisha Kristo sio wapagani, ni watu ambao wanaamini na kumwamini huyu Mungu tunayemzungumzia leo hii. Kwa nini? Kwa sababu alikuja na message na approach ambayo ilikuwa inapingana na ambacho watu wamekwenda kukizoea. Lakini leo hii kama Wakristo tumepoteza njia kiasi kwamba kinachofanyika ulimwenguni tunakwenda nacho hicho hicho. Nilitoa mfano nikasema wanyama ambao tunawafuga leo hii, paka, mbwa, ng'ombe, miaka ya nyuma walikuwa ni wanyama pori. Ng'ombe alikuwa ni anaitwa, I think, like a buffalo, right, ambaye ni wild animal, ambaye leo hii ukikutana naye wewe, mimi nakumbuka nimeishi Ngorongoro kwa miezi kadhaa, katika wanyama ambao tulionywa, ukikutana na huyu ni bora ukutana na simba, usikutane naye yeye. Ukikutana na mbogo umekwisha wewe. Kwa nini? Kwa sababu ni mnyama aliyejawa na hasira na hahitaji sababu wala kuchokozwa kukuharibu. Lakini binadamu tuna akili na ni wajanja, tukamchukua yule tukamtengeneza mpaka akaja kuwa ng'ombe tunaishi naye huku ndani.
Tumemdomesticate. Tukafanya kitu hivyo hivyo na nani? Mbwa. Mbwa alikuwa ni mbwa mwitu. Tukaishi naye, tukakaa naye, tukamtengeneza. Saizi mbwa tunasema mbwa ni cute. Unacheza cheza manyoya pale, mbwa amekaa tu hivi. Ukikutana na mbwa mwitu leo hii hautoki wewe. Lakini tumemtoa kuwa mbwa mwitu, amekuja tunakaa naye hapa. Unfortunately, huwa tuna tabia ya kufanya hivyo hivyo kwa Mungu. Unamchukua Mungu, unamtengeneza unavyotaka wewe awe, alafu unaishi naye hapa. Tunaichukua Biblia, tunaitengeneza tunavyotaka sisi iwe, tunaishi nao. Badala ya kumruhusu Mungu awe Mungu, tuna version yetu sisi wenyewe ya Mungu. Badala ya kulisoma neno la Mungu, tuna version yetu ya tunachotaka kukisikia kutoka kwa Mungu. Baadhi yake nuru ya Kristo imefifia kwenye jamii ambazo tunaishi, kwa sababu mtu akiangalia haoni utofauti. Nimetoa mfano asubuhi nikasema leo hii it's very common kwenda kwenye kanisa halafu ukakuta kuna economic disparity kubwa sana kwenye jamii hiyo moja. Kuna mwenye vitu vya ziada vingi na kuna ambaye hana kabisa. Watu wengi sana wakizungumziaga Sodoma na Gomora wanahisi wale watu walichoma moto kwa sababu ya ushoga. Tunapenda kweli hiyo narrative. Walikuwa watu wanafanya vitu ambavyo sio sawa kabisa wakapata moto. Ukisoma kitabu cha Ezekieli wana recount kilichotokea. Kilichomuudhi Mungu zaidi ni inequality kwenye ile jamii. Kuna wachache wenye nacho wanashikilia kila kitu, kuna wengine ambao hawana. Ilimkera Mungu zaidi hiyo kuliko hii narrative ambayo sisi tunakwenda kuipush huku mtaani. Simaanishi kwamba kitu ni sawa, hapana, lakini kuonesha kwamba hiyo lack of generosity, ukarimu, ni kitu kinamkera Mungu. Lakini inaanzia wapi? Ni kwa sababu hatujui tosha. Kwa hiyo kama ninavyo ni vya kwangu. Ni vya kwangu. Na ndio maana kuna wakati mimi Mkristo akiniita my brother in Christ, kuna wakati mwingine just for shock value naweza nikamwambia mimi sio kaka yako, tafadhali sana bana. Kwa sababu wewe ungekuwa kaka yangu ungekuwa unajali mimi nimekula nini asubuhi, na mimi natokaje hapa kuelekea ninapoelekea. Wewe sio kaka yangu. Lakini tunaishi hivyo, si ndio? Tunasema we are brothers, we are sisters, we are all one big family, God is our God na vitu kama hivyo. Lakini ukifuatilia, that's not really how we live. Hatuamini hivyo vitu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba cha kwanza, tufike sehemu Kristo ndiyo toshelezo la maisha yetu. Na ili uishi hivyo inamaanisha lazima upite njia ya tofauti, kwa sababu ulimwengu tunaoishi hauendi hivyo. Ulimwengu tunaoishi, ili wewe uwe mtu lazima uwe na vingi vya ziada ili wewe uonekane bana wewe ni mtu. Matokeo yake, that's what we all want. More, more, more. Sisemi Mungu hana huo uwezo, lakini Mungu anataka sisi sote hapa tuwe baraka tulipo. Ili uwe baraka ulipo, lazima uwe unaishi maisha ya tosha. Kwa hiyo kila kinachopita ni baraka kwa waliokuzunguka. Wakati mwingine unahisi Mungu atamdondoshea mtu dhahabu. Ndio maisha mepesi tunayapenda yale, right? Miracle money. No such thing as miracle money. Miracle money ya kwangu mimi inatoka kwa Anita. Hakuna eti nitakaye nitapokea, hamna kitu kama hicho. Mungu anakubariki wewe ili uwe baraka kwa mtu mwingine in every sense of the word. Lakini unaweza kuishi hivyo tu ukiwa unaijua tosha. Ni maisha ya tofauti, lakini ndivyo tulivyoitwa kuishi. Na cha msingi zaidi, Kristo akiwa toshelezo lako, you can confidently say, chukua kila kitu, nipokonye kila kitu, na bado nimetosheka. Kwa nini? Kwa sababu nina Kristo kwenye maisha yangu. Hivyo ndivyo walivyoishi watu kwenye Agano Jipya. Na ndio maana Paulo anatupwa, anapigwa, anafanywa nini, Ametosheka. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndio toshelezo la maisha yake. Lakini the rich young ruler anaambiwa bwana, uza kila kitu. Anaona hapana. Hapana. Na leo hii wengi watapingana na ambacho amekwenda kukisema kwa sababu tumefundishwa, kwa nini una expectations ndogo ndogo wewe? Kuwa ambitious kidogo na maombi yako bana, eh? Kuwa ambitious. Eh? We're supposed to dominate and conquer. Yes. Lakini haudominate na kuconquer ambavyo ulimwengu unafanya. Mungu ndo atakunyanyua huyo huyo na Mungu atakufikisha pale mbele. We don't play the same game. Yaani kama unacheza mchezo sawa na ulimwengu, you're playing the wrong game. Kwa sababu the game we're playing kama Wakristo ni mchezo tofauti kabisa. Ni mchezo ambao center ni Kristo na utukufu wote ni wa kwake, sio wa kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Mhubiri 12 mstari wa 13 unasema, baada ya hayo yote yaliyokwisha semwa, bado kuna hili linalotakiwa: mche Mungu na uzishike amri zake, kwa sababu hilo ndilo jukumu aliloumbiwa binadamu. Mwandishi ana conclude kwa kusema kwamba lengo la sisi kuwepo ni kumcha Mungu, ni kuwa na mahusiano na Mungu, ni kumfanya Mungu awe ndio center point ya existence ya kwetu sisi, lakini sio huyu Mungu ambaye tumemdomesticate, sio hili neno la Mungu ambalo tumelidomesticate, lakini kumruhusu Mungu achukue nafasi yake kwenye maisha yetu. That is the point. Vitu vingine ni vizuri, lakini vina nafasi yake. The center focus is God. Let's pray. Mungu mwenye enzi yote, nasema asante kwa fursa hii ya kusikia kutoka kwako asubuhi ya leo. Nasema asante kwa ukumbusho huu na wito huu kurejea madhabahuni na kurejea katika mahusiano na wewe. Tukisoma neno lako, wale wote walioishi na wewe na kuwa na mahusiano na wewe ni watu walioishi maisha yaliyojawa na furaha na amani, kwa sababu bila kujali walikuwa kwenye mazingira gani, wewe ulikuwa pamoja nao. Mwandishi wa Zaburi anasema, hata nikiwa kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana wewe uko pamoja nami. Paulo anasema hakuna kitakachonitenganisha na upendo wa Kristo. Bwana, tusaidie tufike mahali ambapo kuwa na mahusiano na wewe inatosha. Kuwa na mahusiano na wewe ndio mstari wetu wa kutosheleza. Vingine vyote ni vya ziada. Roho Mtakatifu, tusaidie kudadisi maisha yetu, kuchunguza maisha yetu na kuangalia tulikosea wapi, tulipotea njia wapi, tulikusanya vitu gani tukaviamini ambavyo si msingi wa kweli yako katika Biblia. Na tupe ujasiri wa kuchukua hatua sahihi, tufikie mahali ambapo wewe watosha. Tufikie sehemu tukisema wewe watosha, huo ndio ukweli katika maisha yetu. Tufungue macho yetu Bwana, tuweze kuona jinsi ambavyo umekwenda kukutana na haja zetu zote hata hapa tulipo siku ya leo. Mioyo yetu ikapate kujawa shukrani na shangwe, tukawe kama Paulo na Sila wanaoimba gerezani, sio kwa sababu gereza ni zuri, lakini wewe upo nao pale gerezani na wewe watosha. Na ikabidhi wiki inayokuja mikononi mwako.
Naomba kila siku ya hiyo wiki Bwana tukaseme wewe watosha. Macho yetu yakapate kuona kuwa wewe watosha. Tukapate kuona kwamba siku hiyo tuliyoamka umekwenda kukutana na haja zetu zote na wewe watosha. Naomba haya katika jina la Kristo Yesu. Amen.